Tuongezewe. This is a level 4 hospital. Haya, another case. Kuna saa hii wana renovate. Hawako serious ati juu ya renovation. Wagonjwa wanakuja, wengine wanaambiwa waende Kiambu na mama anataka kujifungua. For real, mama atatokaje hapa na uchungu hadi Kiambu? Kwa hivyo hapo hata kama wana renovate, watu angalilie. Kitu ingine, wagonjwa wakiwa admitted, hakuna chakula. Haya, stima ikirudishwa siku mbili, siku ya tatu hakuna. Kweli kunaendanga aje? Madawa hakukuangi, ikikuja tu siku mbili, another one week hakuna madawa. Kitu ingine ile ya muhimu kabisa, kwanza yenye uwanga inaniumiza. Ukikuja hapa wanatumanga mtu SDA, ati kuna kipimo inatakikana sijui ya 2000. Mtu hana kazi, mtu mgonjwa, mtu hana nguvu. Level 4 hospital hizo vipimo zote inafaa iwe nazo. Kwa hivyo mimi sijafurahishwa na hiyo hosi, waangalie hiyo mambo.
We see here Kihara Hospital and the Kiambu County at large. A lot of women issues have been neglected, sexual health, reproductive issues. The renovation has, as much as we appreciate the renovation, there should have been prior arrangements to make sure that emergency services that are supposed to be offered to women should have been taken care of. It is not the case as we speak. Women are chased away. Women are told to go to Kiambu, Karuri. What about the ectopic pregnancy which cannot wait to get to Karuri? What about ectopic pregnancies or fibroids that cannot wait to get to Kiambu? So we feel that the emergency rights, health rights services of women are not being taken care of.
Nilikuja hapa nikileta mgonjwa wangu, akaambiwa hakuna kitu ya kwanza, hakuna stima. Kitu ingine hata ukipewa mandawa unaambiwa ununue. Huku hakuna mandawa, hakuna, yani hakuna ile kitu unaweza hudumiwa. Kitu ingine hata ukienda kulipa kandi unaitishwa pesa cash, na hiyo pesa unaambiwa iwe extra sababu hawana stima, haitolewi vile huwa inatolewa kwa nini, kwa vile wanatoanga na kompyuta. Sasa unalipa cash, unaambiwa